Au unasemaje? Hawa ni mabodyguard wangu hawa.
Oh.
Sema ingawa body sina la kugadi, lakini hawa ndio mabodyguard wenyewe.
Mbona kama Wanyamwezi sana washikaji wenyewe?
Tumejiandaa vizuri. Ah, mimi ni Mjita, sijui wewe ni kijana wa Nyamwezi. Yeah, kwa tumejiandaa vizuri, Yeah.
Okay. Okay, Leonardo umekuwa ni mtu ambaye watu wengi wanakupenda sana kwa sababu hadi kipindi kile cha Cheka Tu ulishinda, though umekuwa ni mtu ambaye unashinda.
Yeah.
Though na leo pia unashindanishwa na Ndaro.
Yeah, kwanza
Kwa wewe unajisikiaje? Cheka Tu ulishinda na leo pia ni kama finali. Kwa wewe unahisi utatoboa kwa Ndaro?
ni kweli. Kwanza mpaka sasa hivi sijaa, kwa hadi njaa nashinda. Shinda ni jadi yangu. Kwa hiyo nimejiandaa vizuri, yoyote mnaniletea leo kama akishinda Ndaro akija mwingine mkiniletea pale nitashukuru. Sawa. Ili niendeleze kama Chiko.
Okay. Sawa sawa.
Okay.
Shida nini unafinya?
Na pia unawaahidi mashabiki zako ambao kipindi kile cha Cheka Tu ukishinda na leo pia ni kama finali. Kwa kweli unawaambia nini mashabiki wako?
Hivi hawajajaa humu bado? Kama hawajajaa waongezeke wawe wengi, au wacheke kwenye TV, kwa sababu tukio la leo ni tukio la kubadilisha mtazamo mzima wa tasnia hii ya comedy.
Yeah.
Stand up comedy. Kwa hiyo stay tuned, wajipange. Karibu sana Mike.
Asante, nimesogea kwa ukaribu maana nilikuwa niko mbali.
Karibu sana. Ndio.
Sawa. Hii ni mara ya kwanza kuingia kwenye 7 Media Comedy.
Yeah.
Lakini wewe pia ulishawahi kufanya stand up comedy nyingi sana. Lakini kwa upande huu sasa huku unakuja kwenye battle la wewe na rafiki yako Ndaro.
Yeah.
Kuna baadhi ya watu walikuwa wanahisi zile ugomvi na kutaka kupigana vilikuwa labda kuna chuki ndani yake ya ukweli kabisa kiupande wako.
Yeah.
Hii wewe uliipokeaje mtaani watu wanavyowaona?
Yeah, kuna kwanza nipokea DMs nyingi. Mnachofanya mnakosea.
Okay.
Mimi hapo nasema napatia, sema hujui. Kwa hiyo kwa mitazamo ya watu walijua serious, yani tumegombana hivi tukutana njiani ile. Lakini hiyo kuonyesha tu kwamba hata kwenye comedy kuna this side of promotion. Kama kwenye muziki, wanamuziki wanaamka tu fulani kafa kumbe hajafa. Kwa hiyo promo hizo zipo. Chuki hamna, labda ipo ndani moyoni moyoni kiusiri, hasira ndogo sana, ila sio ile chuki ambayo tumeportray kwenye jamii. Yeah.
Kwa nini umesema labda ipo ndani?
Kuna vichuki vidogo vidogo vinakuwepo kwenye kazi, sio kazi zinajulikana bwana. Fulani anaweza kitu fulani, mimi siwezi. Ila sio serious ya kusema kwamba ndo mzinguane. Yeah. Cha msingi chuki sio muhimu sana. Cha msingi kuona huyu anaweza wapi na mimi nifanye nini niweze sehemu gani. Basi. Ila hizi nyingine ni promotion.
Sawa. Kwa nini mlifikiria kwenye promotion hii ya kutengeneza ugomvi na sio promotion nyingine? Kwa sababu hii kwa bahati mbaya labda kama mashabiki hivyo wanaweza kugawanyika.
Hawezi tusharudisha pamoja.
Lakini
Wewe upo upande gani? Au wewe uligawanyika?
mimi sijaingia upande wa mtu yote, nasubiria nione battle atakayeshinda ndo mshikaji wangu sana.
Si umeona hujagawanyika. Kwa hiyo mashabiki bado hawajagawanyika, wameungana, wanapenda comedy na tumeshaonyesha so far kwamba sisi ni wamoja. Kwa hiyo wasubiri show wataingia.
Kwa maana hiyo leo tunategemea kuona Leonardo akitoka 100 ya 100.
200. Hivi kuna 200 ya 100? 500. 500. Bodyguard anasema 500.
Sawa, umezungumzia hao ni mabodyguard wako. What happened?
Yeah.
Mbona sio mabodyguard ambao tumewazoea? Tumezoea kuona mabodi wenye miili mikubwa.
Mwenye miili mikubwa. Kwa sababu huyu anaweza tu sio physical fight hadi spiritual, mapigano ya kiroho. Sisi tumebezi sana huko.
Okay.
Au unasemaje? Yeah. Tupulize vumbi nini?
Ah, tuwasamee kwa leo.
Okay, Leonardo, kwenye competition ni kubwa sana.
Tuwasamee kwa leo. Yeah.
Kwenye mtonyo imekaa vipi? Maana tumeona kwamba makomedian wengi wanafanya hizi kazi lakini baadaye wanakuja kulalamika kwamba mitonyo haingii.
Yeah.
Vipi kwenye issue hii? Mtonyo unaingia?
Bwana nikitoka kwenye stage pale baada kama lisaa hivi, mkinioji nitawaambia uliingia au hujaingia. Kwa sasa ngoja ni focus kwanza na kazi. Yeah. Ila ipo.
Ni bei gani Baba Levo kaitoa kwa kuwasimamisha wewe na Ndaro?
Yaani nikitaja mtaniteka.
Hatuwezi kuteka baba.
Serious. Tutaje.
Hamna.
Tusitaje.
Hamna. Hapana.
Tusitaje. Yeah.
Lakini mtoto umeingia mrefu.
Upo vizuri sana. Muone nanenepa?
Unanenepa wapi? Mwili wako ndio huo huo kila siku.
Nyama nyama hizi. Ndio hivi macheni cheni manini kama dokta.
Labda umevaa cheni. Ni dhahabu original.
Hii fake hii.
Kwa nini umevaa feki? Kuna kutu wanasema alafu inasababisha kansa mwilini.
Kutu hapo nisemaje? Sidhani hii ni okay, this is real, sio fake. Nimesema fake kwa sababu maswali yasio mengi mengi. So this is real, real gold kabisa. Uone na melemeta hivi? Yeah. Haujaona?
Bado.
Yeah. Yeah.
Na pia nyinyi makomedian na asilimia wengi mnamilikiwa na Kwe Mzungu.
Next.
Vipi?
Yeah.
Kwe Mzungu na leo atakuwepo hapa?
Yeah, nadhani atakuwepo kwa sababu tasnia yetu bado ni ndogo inakuwa.
Kwa hiyo inabidi mwisho wa siku wote tuungane tuipeleke mbele. No hate, platform zote tunapendana. Kwa hiyo nadhani atakuwepo kwenye historia hii ya leo.
Na pia kwa mzungumzo na ile cheka cheka plus kwenye nyinyi comedian, mnajihisi mnaingia kwenye level ipi hasa?
Yeah. Kuna namna nyingi za kuingia. Kuna namna ya kuingia kama as a producer ukawa na kipindi chako unapiga mpunga, au kwenye show zile unapiga mpunga kama kawaida. Namna nyingi sana. Kwa hiyo ni sisi kudecide tunaingia vipi.
Tunatamani fursa kama hizi zingekuwepo nyingi.
Yeah. Kwa mnakasirikiana tena?
Sawa, mimi nataka nikuulize pia kwenye hili.
Yeah. Yeah.
Koi alizungumza nini? Alitia blessing zake?
Kwa hiyo yeah, amenibless kwanza, amenipigia simu asubuhi leo.
Okay.
Yeah. Swala mwisho.
Hebu tuone msiko yake.
Eh? Misiko yake.
Kogeni yake.
Nichukue tuondoke. Yeah. Utaiona baba.
Hapa kwa ajili ya kunisapoti. Nina furaha na imani kwamba kupitia wao makubwa yatafanyika hapa Mlimani City. Naomba nitawapa nafasi waandishi wa habari, najua kwa namna moja au nyingine mnaweza mkakosa nafasi ya kuweza kupata na kuingia ndani. Nitawatafutia nafasi muweze kupata, muweze kushuhudia maajabu ya mwanahabari mwenzenu, mtu wa mwenzenu kutoka hapa Mlimani City. That is.
Baba Levo, kwa mara ya kwanza unaandaa show yako hii kwa upande wa comedy, kwa upande wa kuwa mmiliki wa media.
Yeah.
Challenge kubwa ilikuwa ni ipi?
Ni hela. Challenge kubwa kwenye ni hela, kwa sababu media ziko nyingi, watu wengi wanafungua online TV, wanafanya vitu vingi ambavyo tunafanana navyo. So unapokuja we mgeni unatakiwa uje na engo tofauti, uje paka mishahara iwe tofauti na ambao uliwakuta, ili kuwafanya watu ambao unafanya nao kazi wawe na comfortable. So that is, hiyo ndo challenge kubwa, lakini Mungu amesaidia, fungu lipo la kutosha.
Okay.
Yes.
Okay, umeanza na Leonardo pamoja na Ndaro. Wengine wanawaza Baba Levo amekuja na media. Je, anakuja na wasanii wake pia wa comedy kwa maana ya atakuwa na throw show weekend au ni hii tu ya kwanza kwa sababu ya kutambulisha media?
Tunafanya comedy kwa sababu tuna kwenye media yetu tuna kitu kinaitwa 7 Comedy, kama unaona ndicho tunachokitangaza, kinaitwa 7 Comedy ambayo tutakuwa tunafanya kila mwezi. Lazima tufanye mara moja kila mwezi. Tunafanya leo, lakini next tutaifanya mwezi unaofuata tarehe 26 mwezi wa 7. Kila mwezi tutakuwa tunafanya show kwa ajili ya comedy. Lakini pia 7 Media tunafanya
Bongo Trendy TV.